Yule bwana ni kigogo sana.
Naam.
Usiniunguze mbele ya bosi wangu.
Danganya.
Haudanganyi.
Haya.
Naam.
Wengine hawajafika. Huyo ni katibu alianza wema.
Tafadhali.
Salamu wa kumwacha mmoja. Bwana mmoja kucheka kabla.
Inaonekana hadithi sahihi.
Kuonyesha umuhimu wa watu. Sasa mfalme akakaa na mawaziri wake siku moja, akakuta mkichaa. Mfalme akaanza kumcheka. Akamwambia kila mtu ana umuhimu wake, na ili mjue yule ana umuhimu, ngoja niwape habari. Akaagiza kuni zikawekwa, sufuria na maji, washa moto. Akawasha maji yakaanza kuchemka. Akamwambia, hebu niambieni haya maji yanasema nini? Maji yanachemka. Kwa hiyo ndio yanasema hiyo. Sasa mwiteni yule kichaa. Anaitwa mkichaa. Na mkichaa akaangalia, akaulizwa, bwana, sasa atetemeka, unajua mbele ya mfalme lazima ubabaike. Atetemeka. Kichaa akaambia, njoo. Tuambie maji anasema. Sasa maji anasema naponzwa na wema wangu.
Naponzwa.
Na wema wangu. Ha? Naponzwaje na wema wako? Wafafanulia hapo. Mfalme anajua, lakini wala mawaziri hawajui. Unaponzwaje na wema wako? Asema hizi kuni ni ile miti unaiona kule imemea, haikumea bila mimi kuimwagilia maji. Mimi ndio ninafanya mpaka ikakua, inaemesha na nini mpaka imekuwa. Leo ndio inaniunguza. Unaona nachemka. Kwa hivyo kila mmoja ana umuhimu.
Kichaa
Kichaa.
Allahu
Kwa hivyo kila mmoja ala.
Wakanyanyua vichwa pale.
basi tumepokea.
Kila mmoja na umuhimu wake.
ana
Kwa tukimkosa mmoja tutapoteza. Asanteni. Karibuni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Ndugu zangu, karibuni sana. Tunajua nyinyi ni wasafiri mnapita, lakini ndio mmeshaingia kwenye mkoa wetu hapa. Tunabudi kukaa kuongea mambo mawili matatu na kuambiana tu kuhusu mkoani kwetu kuna nini. Kabla hatujaanza kusema, basi mimi nikaribishe shekhe wangu mkoa atufungulie kwa dua, alafu ndio tuendelee kumshekhe.
Al-Fatiha.
Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
صراط الذين أنعمت عليهم.
Ghayril maghdubi alaihim.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Amin.
اللهم افتح لنا فتوح العارفين وفتوح الأنبياء والمرسلين.
Amin. Amin.
اللهم وفقنا على الخير خير وعنا عليه. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, karibuni sana. Sisi hapa ndio Kilimanjaro, mkoa wetu wa Kilimanjaro. Naomba nipe taarifa fupi shekhe, kwa ruhusa yako. Mkoa wetu wa Kilimanjaro una wilaya saba. Katika wilaya saba tuna Waislamu sio wengi sana mkoa wa Kilimanjaro, lakini tulioko pia angalau alhamdulillah wanajitambua kiasi fulani. Sisi katika wilaya saba, wilaya ya kwanza ambayo iko mpakani kabisa na Kenya inaitwa wilaya ya Siha. Wilaya ya Siha ina misikiti 18, jumla ya misikiti 18 wilaya nzima, na wilaya hiyo ina Waislamu asilimia 14. Na baada ya wilaya ya Siha inafuatiwa na wilaya ya Hai. Wilaya ya Hai ina misikiti 54, ina Waislamu asilimia 62, angalau Waislamu hapo kidogo ni wengi. Lakini baada ya kutoka wilaya ya Hai inafuatia wilaya ya Moshi Vijijini. Wilaya ya Moshi Vijijini ni wilaya kubwa kidogo, na ina misikiti 66 na sasa hivi bado zoezi la sensa linaendelea inshallah. Lakini tukitoka hapo tunakuja wilaya ya Moshi mjini sasa, ambapo ndio hapa tulipo. Wilaya ya Moshi mjini ina misikiti 36 na ina Waislamu 5% tu ya wakazi wa mji wa Moshi. Kwa maana katika kata kama tulivyokuwa tumesema huko nyuma, sisi tuna kata 21. Katika kata 21, kata tatu ndio zenye Waislamu, yani Waislamu wa kutosha, na hao ndio wanasababisha Uislamu unakuwa mkubwa hapo mkoa, yani wilaya ya Moshi mjini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Lakini baada ya hapo
Abdullahi, no, mwenyekiti. Haya. Mletee kiti.
Tusha shift hapa na shift hapa tapanda.
hakipo sana. Aliyeingia sasa hivi ni Sheikh Sadi Abdalla, ni mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa, mwenyekiti wetu wa halmashauri ya mkoa ndio aliyeingia kipindi hiki sasa hivi. Nikiendelea na taarifa hiyo fupi, tuna baada ya kutoka Moshi vijijini misikiti 66, tuna misikiti, tunakwenda wilaya ya Mwanga. Wilaya ya Mwanga ina misikiti 110, ina Waislamu 90% wilaya ya Mwanga. Waislamu ni wengi sana. Lakini tukitoka Mwanga tunakwenda wilaya ya Same. Wilaya ya Same ni kubwa, inapakana na Tanga. Ni wilaya kubwa na ni wilaya ya milimani. Tambarare watu ni kidogo sana, lakini ina misikiti 93. Na Waislamu wengi wako mjini, hata misikiti mingi iko mjini. Lakini baada ya hapo tuna wilaya nyingine ambayo iko mpakani kabisa, huko mpakani mwa Kenya na sisi, inaitwa Rombo. Wilaya ya Rombo ina misikiti 11 tu, ina Waislamu wasiozidi 2%. Ni Waislamu wachache sana, yaani ukiwahesabu kwa mmoja mmoja hawafiki hata 1000, ukiwahesabu kwa mmoja mmoja. Kwa hiyo wilaya ambayo ni kubwa lakini iko nyuma sana, na mara nyingi huwa tuna maneno yetu ya utani huwa tunapenda kusema watu wa wilaya ya Rombo tunasema wao wanaishi kanisani kwa sababu wamezungukwa na makanisa mengi, lakini ni katika Waislamu ambao kwa mkoa huu wa Kilimanjaro wanajitambua kuliko kupita kiwango.
Makanisa.
Sasa hivi ukiwa na shughuli hapa mkoani, ukiwahitaji Waislamu watoke wilaya zote waje, pamoja na misikiti kuwa 11, watakuwa wengi ni wale wanaotoka Rombo. Kuna Waislamu wengi wanatoka Rombo katika hiyo misikiti 11. Ni Waislamu ambao unakuta msikiti mmoja wanajenga watu watano. Mtu anajenga yeye, mtoto wake, mkewe na familia yake yote, watu watano ndio wanajenga msikiti mmoja. Kwa hiyo hiyo ndio hali ya Uislamu katika mkoa wetu, lakini tuna mambo mengi ambayo pia tunafikiria kuyafanya. Tuna programu nyingi ambazo tumeshaziweka mezani, tunafikiria. Sisi tuko nyuma sana Waislamu kwa jumla kwenye masuala ya hospitali. Tulikuwa tuna shule sisi huko nyuma, shule za sekondari zinapata shule tano. Tuna Kiboe sekondari, tuna Kilimanjaro Maadili sekondari, tuna Kiriki sekondari, Kirongaya sekondari pamoja na Jitengeni sekondari. Na hizi shule ni shule za siku nyingi. Mfano Kilimanjaro nani Kiboe ni shule imeanzishwa mwaka 66, 1966. Ni shule ambazo zimekwenda sambamba na shule ya Kinondoni Muslim ya Dar es Salaam, imeanzishwa pamoja. Ni shule ambayo ilikuwa inapokea watoto kutoka East Africa, inapokea watoto kutoka Uganda mpaka Malawi, wapi ilikuwa inapokea watoto. Lakini bahati mbaya, unajua sisi shule zetu za Waislamu tulikuja tukafeli mahali pamoja, yaani tukachukua watu, tukachukua yaani mahakamani tukapeleka watu wa siasa mahakamani, tukaacha tukaondoa wanasheria mahakamani, tukapeleka wanasiasa. Na mimi nafikiri ukishafanya hivyo, ina maana mahakamani hakutafanywa swala la siasa, swala la sheria halitatekelezwa tena, kutakuwa kunafanywa siasa. Kwa hiyo tuliweka wasimamizi wa shule wasiokuwa na uwezo na utaalamu wa kusimamia ile shule. Kwa sababu hasa ile shule zikafa na zikapungua ule uwezo wake. Sasa tukaangalia kwamba tunaendelea na nguvu ipi sasa katika kutengeneza hii miradi ya baraza. Sasa hivi competition iliyoko katika mashule ni kubwa sana ukilinganisha na hizi shule za serikali ambazo zimetengenezwa na serikali. Serikali inatumia nguvu kubwa kuhakikisha inaua shule za watu binafsi. Lakini inauaje? Sio kwa kuua kwa Wa kuwazuia wasifanye shughuli zao, ni wao serikali kufanya vizuri katika shule. Wakifanya vizuri, hakuna mtu ataenda kununua division 1 kwenye shule ya private kwa shilingi milioni 1, hali ya kuwa division 1 hiyo hiyo inauzwa bure kwenye shule ya kata. Kwa hiyo zinakufa natural death, na serikali inatumia nguvu kubwa sasa hivi kupeleka hiyo nguvu kwenye shule hizi za kata. Kwa hiyo sasa hivi Waislamu tunapoingia kwenye ushindani sasa wa hizi shule, inatakiwa tutumie nguvu kubwa mara tano ambazo zimeshatumika, kwa sababu kama huko nyuma ushindani wa shule ulikuwa si mkubwa kwa serikali na ilikuwa ndio biashara inayolipa, tukashindwa. Sasa hivi ushindani ni mkubwa, tutaweza kweli? Kwa hiyo sisi tumeamua tuondoke huko, zile zilizoko tuziimarishe, lakini tuondoke tuingie kwenye huduma za afya. Kwa sasa hivi tumeamua kutengeneza hospitali, na hospitali yetu tutaitengeneza hapa hapa. Kama tungekuwa na muda tungewaonyesha jengo letu la hospitali. Tunaandaa hospitali ambayo itakuwa inadili na mtoto na mama. Mpaka sasa hivi tumeshaandaa michoro ya kufanya ukarabati hilo jengo na tuko mbioni katika kuanza huo ujenzi.
Takbir, takbir.
Allahu akbar.
Allah, hiyo ndio zoezi.
Allahu akbar.
Kwa hiyo tunapeleka nguvu nyingi sasa kwenye afya. Sio kwamba tu sisi hatuna hospitali, sisi Waislamu tunadhalilika, lakini hata kama ni biashara, ndio biashara sasa hivi inalipa. Biashara iliyobaki sasa hivi katika dunia, kuacha hao wenzetu, hizi nchi zinazoendelea, biashara iliyobaki ni biashara ya vitu viwili, chakula na dawa basi. Kwa hiyo ukitengeneza hospitali utafanya kazi, kwa sababu watu wanaumwa kila siku, na ukitengeneza mfano hoteli, ukalima mashamba, utauza kwa sababu watu wanakula kila siku. Ndio biashara ambazo zimebaki kubwa, hasa kwa hizi nchi ambazo zimeendelea. Kwa hiyo sisi tunayo hiyo hospitali, lakini sisi tuna mashamba. Tunashukuru Mungu tuna mashamba, tunaweka katika wilaya ya Siha tunaweka 200. Hizi eka 200 au hapo kipindi cha nyuma hizi eka zilikuwa zimeuzwa, haya mashamba yalikuwa yameuzwa na uongozi uliokuwa umepita, baada ya kukosa ule uadilifu wakauza eka 100, alafu wakaacha zile nyingine wakazitelekeza, zikavamiwa na wanakijiji. Wanakijiji wakazivamia wakachukua zote, kwa hiyo zikawa ni mali yao. Lakini tulipoingia madarakani tukapambana, tukatumia nguvu nyingi, tukarejesha zile eka 100 zilizouzwa na hizi ambazo zimevamiwa na wanakijiji. Hivi sasa tunazitumia sisi. Sasa hivi tunatafuta wawekezaji, kama sio wawekezaji, hata sisi wenyewe kuangalia, tunalima, tunafanya kile kilimo cha muda mfupi. Kuna maparachichi ya muda mfupi siku hizi, kuna maembe ya muda mfupi, kuna nini. Twende na wakati, yaani tusibaki huko nyuma. Lakini huku kwetu sisi tuna watu, tuna wataalamu wengi, watu wengi wanawekeza kwenye kilimo ambao wanatoka Kenya, kija wanachukua mashamba hayo, wanakodisha, wanalima hivyo vilimo vya muda mfupi. Huko ndo tuko kwenye plani hiyo sasa. Lakini tunaweka tena 19 ambazo pia zilikuwa zimeuzwa, tumefanikiwa kuzirejesha, ziko wilayani Hai. Lakini huku upande wa Moshi vijijini tunaweka 50 ambazo nazo ziko chini ya baraza, zilikuwa kipindi cha nyuma ni wajanja wajanja tu wanazitumia. Lakini tunaweka 35 hapo hapo Moshi vijijini, tuna eka 25 kule Same, tuna eka 6 ambazo juzi juzi tulikuwa tuna matatizo nazo, alafu tuna eka ingine 18 ambazo tuna kesi mahakamani, na tarehe 29, 27 nafikiri tutakuwa mahakamani kule Same. Kwa hiyo vitu kama hivyo, na tuna kesi mahakamani hizo kwa ajili ya ardhi hiyo, tutakuwa Same. Lakini tuna kesi nyingine hapa Moshi vijijini pia ya ardhi, tumevamiwa kwenye eka kama 13, nazo pia tunazifuatilia kwa bidii na dua zenu inshallah, najua tutapata. Kwa hiyo kwa kifupi, mkoa wetu tuna mambo mengi na hatuwezi kuyasema sasa yote, muda hatuna, kwa sababu nyinyi ni wasafiri. Lakini kwa kifupi, tuombeeni dua na sisi wenzenu, tuko kwenye mchakato huo na kuyafanya mambo hayo. Kwa kifupi sana, tuna wakati mgumu sasa hivi, tunajenga uadui mkubwa na watu, kwa sababu haiwezekani mtu alitoa fedha yake, mfano shamba eka 19 ziliuzwa, aliuziwa bwana mmoja Kalasinga moja kwa shilingi milioni 180, akauza na wakasaini mikataba. Leo unakuja unamnyang'anya, ukimnyang'anya na maana fedha inapotea. Haiwezekani ukawa umejenga urafiki na yule mtu, utakuwa umejenga uadui kwa sababu pesa yake inapotea. Na aliyemuuzia hamuoni, lakini analiona baraza, analiona baraza hili lipo.
Na hao wanaomnyang'anya ni wale wale baraza lile lile ambalo lilimuuzia. Kwa hiyo uadui ni mkubwa, watu wa namna hiyo wako wengi, wako wengi sana. Kuna wengine walikuwa wameodhi tu mali za baraza, hawasemi za baraza wale hawakatai kwamba sio za baraza, lakini kwa sababu hakuna wa kuwauliza, basi wamekaa nazo. Leo ukienda kumuuliza, unajua ni uadui ukimnyang'anya zile mali. Kwa hiyo ndugu zetu, nyinyi mtuombee na sisi dua, tuna vita kubwa, mtuombee dua, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi pia, lakini atulinde katika haya, atulinde katika haya. Lakini pia nashukuru sana, tumshukuru sana Mheshimiwa Mufti wetu kwa slogani yake ya jitambue, badilika, tuache mazoea. Ni kweli wilaya zetu na Waislamu wa upande wetu wanaacha sana sana mazoea, lakini pia nisiache ili kumshukuru Mufti kwa kupitia nyie na mwingine yoyote kututeulia shehe wetu. Shehe wetu huyu Sheikh Mlewa ni mashehe majasiri, ni shehe jasiri, ni shehe ambaye ukiwa naye ujuti, ni shehe ambaye ukimwacha mahali ukaenda zako jambo litafanyika. Ni shehe ambaye ukimtuma una wasiwasi, hata kama usipomwekea maneno mdomoni. Wako watu ukiwatuma mpaka umwekee maneno mdomoni, maana kaseme hivi kaseme hivi. Sio Sheikh Mlewa. Sheikh Mlewa mimi nashukuru alhamdulillah, na nasema hivi tusiache kumpongeza Mufti, na yeye tumuombee dua, naye anapata mitihani mikubwa, lakini mimi sijuti kufanya kazi naye, pia sijuti kufanya kazi na mwenyekiti wangu huyu. Huyu mwenyekiti wangu Sheikh Sadi alikuwa ni mtumishi wa serikali, juzi ndio kastaafu, kaomba kustaafu, unaweza mkamuona bado, lakini kaomba kustaafu juzi, lakini naye sijuti kufanya naye kazi, naye ni kama Sheikh Mlewa. Watu ni majasiri, hawaogopi kusema ukweli na hawamuogopi kumkabili mtu yoyote. Cha msingi wajiridhishe na lile wanalolifuatilia. Kwa hiyo sijuti kabisa kufanya kazi na hawa. Mimi ndio mtendaji mkuu, lakini nikiwa na hawa kazi kwangu inakuwa ni nyepesi sana, inakuwa ni nyepesi sana, wala sijioni kama nina vikwazo katika hapo. Kwa hiyo nasema pia niwashukuru, tumie nafasi hii washukuru leo rasmi kwamba niwashukuru mashehe zangu kwa ule ushirikiano wanaonipa na ule mwongozo na jinsi tunavyofanya. Baada ya kuyasema haya, mimi niishie hapo kwa kifupi. Kama shekhe atakuwa na la kusema atatuambia hapo baadaye, kabla hatujamkaribisha shekhe wetu Sheikh Hassan Kabeke atusemee kwa niaba ya wageni, lakini nimkaribishe basi mwenyekiti asalimie kidogo, alafu atatuambia shekhe wetu wa mkoa kuendelea na hapo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.